Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mama T.
Zari the Boss Lady bwana, siku ya jana weekend alikuwa ametoka ndo kwenye ile video ambayo tuliwaletewa na Together.
Ilikuwa ni Jumamosi ilikuwa.
Ilikuwa ni Jumamosi Kumbe aliposti ka video kamoja alafu akasikilizia Kwamba baadaye nitakinukisha.
Yeah. Kwamba atasemaje.
Bwana, kumbe alitoka bwana akaenda kwenye party ya rafiki yake.
Okay.
Alafu alikuwa sijui anafanya nini bwana. Sijui alikuwa na
ya kuzaliwa ni unajua labda kumbukumbu ya kuzaliwa.
Hata siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Yeah, huenda. Na sio unajua siku hizi imeshakuwa vile fashion fulani hivi mjini. Yaani mjini siku hizi hizi kumbukumbu za siku ya kuzaliwa za watu.
Ndio mtu anapiga hapo hela.
Steve anapiga hela kwamba acha nigharamie, lakini naamini watu tutakao waita watarudisha hela zangu. Ndio maana hata Juma Lokole hadi akaenda kodi ukumbi, sehemu kali, kila kitu nini fresh na chakula kaandaa.
Akaibuka na gari.
Akajua kwamba mimi najua tu nitarudisha tu. Monde afika atakuwa pap milioni 3. Bado wengine tu hapo za haraka haraka zile wengine si lakini Hizo zile tuweka pembeni hiyo.
gari wewe ukumbuke.
Yaani sababu hiyo yenyewe ni kubwa zaidi. Zile pesa tu zile zini nini.
Alitoka na pesa
Pesa nyingi sana, pesa nyingi sana kiasi kwamba yani anatoka hata karibia milioni 20 au 30. Kwa maana yake siku hizi mjini bana ishtue na watu ambao wana pesa. Utaifaida. Lakini ukiwa kama sisi wewe ufanye mimi niite. Mota ambia tu mwanangu tu fresh mwanangu kuja kupiga keki anasema fresh mwanangu hongera sana mwanangu. Mwanangu ni mwaka mwingine mwanangu hongera sana mwanangu. Mafanikio mengi sana Mungu akubariki sana mwanangu. Kwa lakini Ya mwanangu wewe ndo kila kitu mwanangu lakini haulambi chochote.
Na kupost status. Bwana Zari alipofika kwenye ile party akaonyesha kwamba yeye ndo boss lady.
Boss lady kama boss lady.
Maana yake sasa hata na kina mama Dangote wanapoingia kwenye party eti wanavyochafua hela.
Yaani unavyo ukisikia kwamba umepewa mwaliko afu mama Dangote au kama Zari hivi, lazima unakuwa unajua kwamba hivi naenda kutoa pesa. Kwa hiyo hapa haitakiwi nivunge. Nitaenda kudhalilika kule. Wananijua kama mimi ni mama Dangote na pesa. Wananijua mimi ni Zari Boss Lady na pesa. Alafu nikienda na pia nikatoa stiki 50,000, tazalilika. Inabidi nifanye matumizi. Kwa hiyo kufanya matumizi kwenye party ya watu.
Nitoe pesa ndefu.
Kwa hiyo nafikiri pale anasikilizia kwanza kwamba niwekeni wa mwisho kwenye kutoa zawadi. Sasa jamani, anakuja naye nani, wanatoa wale wengine wote anawaangalia, sema kumbe wametoa.
Kumbe wanaombaga weko wa mwisho.
Yaani ukienda kutoa, ukienda kwa kama ni wengine wa kwanza, alafu katoa, alafu wale wengine watakuja kuoshee. Ambao sasa wale ambao wenyewe hawana pesa hawajulikani, wanafanya makusudi kwamba huyu sikatoa, tumezihesabu ilikuwa ni kama 500,000 hivi, ngoja tukoeshe, natoa 700,000. Anatoa. Kwa hiyo maana yake unakuwa umezidiwa.
Mjatoa M.
Boss lady azidiwa na mtu fulani. Sasa haitakiwi sasa haitakiwi wewe uwe wa kwanza tu, ni kwa mwisho. Kwa hiyo unatajwa pale, wanatajwa wengine wote, afu kuja kwenda wewe unafunika wote wale waliotoa. Sasa ukweli hapo ndo boss lady. Kwa Zari unakuta ndo aliwekwa wa mwisho.
Bwana, hebu tuangalie hapo video. So kama ambavyo umetoka kuangalia video bwana, Waganda wanapendana
Ya sana. Unaona hapa Kiganda tu, njigiza, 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 njigiza.
hapo ni nyimbo za Kiganda tu. Unajua? Mama tukenda mbele.
Naipata sana hiyo ngoma. Kwa maana yake wanadumisha popote tulipo tujulikane sisi ni wa wapi, tumetokea wapi.
Sio nyimbo za Kiingereza.
Sio nyimbo za Kiingereza.
Hapo unakuta na wao wanasema tusiteke na uzungu.
Alafu nishawahi kusikia kuna mtu mmoja alikuwa anasikizaga wale si ndo sitosahau si nini wale wasimuliaga basi yale mara njia panda Clouds sitosahau Radio Free.
Ya, sitosahau,
Walikuwa wasimulia kwamba yani kwa mfano waliotokea Dar, waliotokea Tanzania wakienda kule South Africa kuna sehemu yao sasa wanajikuta wa Tanzania wanaishi sehemu moja yani. Kwamba ushauri unatokea wapi? Ametokea Dar. Yani kama ni Dar tena unaambiwa kwamba sehemu gani? Ametokea Dar, si sehemu fulani, unataja Temeke. Watemeke wenzako wako sehemu fulani, twende. Wanakupeleka washikaji hapo, mwanangu wewe mwenzenu hapo Temeke, huyu hapo kae naye. Na wenyewe, wapi yani wote wanakuwa na wale ile ni Watanzania wako sehemu yao. Kwa hiyo unakuta na wakina Zari ni Waganda wako sehemu yao kwamba ni sure. Yaani unajua wanaenda kwa michongo.
Zari anaishi Pretoria.
Si ndio unakuta kuna wenzao tena pia, yani Waganda wenzao shaga wako pale mitaa ile tu majirani, yani unakuta wapo hapo wengi wengi tu hapo, kwenda kwa kuna fulani utamkuta rafiki yake, yani mtokea Uganda, yani wako sehemu washaga jikusanya sehemu fulani hivi. Umeona? Nilikuwa nasikia sana, nilikuwa nasikiza mimi wasema wale wengine ukitoka Ubongo utakuta wenzako wako sehemu kule, nini sehemu fulani utakuta wenzako wa Temeke, wa wapi, wa Ilala utakuta kule. Ndio hivyo. Kwa na Zari pia ndio maana unaona muziki ya Kiganda tu. Kwa nini Waganda? Maana pale hakuna wengine marafiki. Wanaweza kusikiza nyimbo za Kiganda mnatutenga.
Sasa wamejialika wenyewe.
Wenyewe kama wenyewe.
Wamejialika bwana Zari, ndugu yangu Mganda yuko sehemu nyingine, sehemu nyingine. Bwana Zoyumuta, njoo.
Wenda ndio hivyo ndio yangu.
Bwana Nyakashozi njoo.
Njoo kuna kapati bana. Nina kapati hapa mara moja uje nichekie chekie. Tu enjoy hata siku mbili tatu.
Lakini ni issue nzuri ukiwa wewe boss lady alafu umefika sehemu hakuna mambo ya kuaibisha.
Yeah.
Unaaibisha jina lako.
Hapo si ndo
Yaani ndo hilo unashangaa unaambiwa kwamba jina unatakiwa kuligharamia.
Kwa hiyo inabidi uonyeshe kama kweli wewe
Ukitaka uendelee kukaa kileleni manake lazima ugharamie.
lazima uendelee kuheshimia. Sio wewe unasema boss lady alafu watu unajua kuna pale kwenye party kuna wengine wanakuwa wanakuangalia, nasikiaga najidai sana na hela, ngoja tuone leo itakuwaje, atatoa shilingi ngapi? Kwa hiyo wanakuwa wanakuangalia. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kuweka hata akatoa wa kwanza mle mle tunakuwa nakupiga, ngoja tuone Sanje fanyaga na hela, ngoja tuone Sanje fanya na magari, si mabenchi, si manini.
Hao kama rafiki zako mama. Anachua.
Zari the boss lady, the boss lady, come here, njoo tutoe zawadi. Alafu unatoa vihela vidogo, wasema sasa hapo unazali. Boss lady leo anazidiwa na vijana wadogo, wanaza ma MC unajua walivyo.
Ambao hawana hata ajira.
Hawana hata majina. Boss lady amekalishwa, unapata hasira, unaagiza hela, nileteni begi kama Diamond. Nileteni begi. Don Fumbwe, fuata begi. Nataka kina msizo hapa nionyeshe. Umeona kwa maana yake hapo kidogo alionyesha kwamba yeye ni boss kweli.
Kweli.
Alikuwa anatoa vipesa au sio nyingi na zile alizotoa. Unaona kama Dangote kipindi kile
Kama ni dola. Dola mia mia. Dola mia mia akitoa hata 10.
Okay. 10 inakuwa ni dola kama buku.
Dola buku. Milioni 2.
Hatari sana.
Mahela ya kizungu haya ndugu yangu, mahela madogo tu lakini mengi.
Lakini ukibongo bongo unakuja na begi za elfu tano tano, ukija ukatoa elfu tano tano hapo hazina maana. Unatoa elfu tano tano nyingi, sema hii mahela mengi, kumbe kipiga 500,000. Umeona elfu tano tano mia, unasema hii kumbe hela nyingi. Sasa hela ndogo sana tu ni 500,000 tu ndugu yangu. Unatoa dola elfu tano tano mia mbili, unasema cheki mahela mengi hivyo, kumbe ni milioni 1 tu. Hela zetu hizi bana zina mikwala sana. Ukija na bukubuku milioni 1, watu mbona kimbiana pale kwenye party. Alitoa mahela mengi. Alikuwa milioni ngapi yule? Milioni 1 tu. Ile box lote ilikuwa ni milioni 1. Buku buku tu zile za kutosha. Au anakuja na ndoo za mia tano mia tano silver zile, ndoo nzima imejaa. Kumbe ni milioni 1. Alafu kuna mwaga, chukua hizi zote hizi mama. Kumbe ni milioni 1 au 50,000. Zile mia tano mia tano. Ndoga na mpango wangu mimi naenda benki naambia naombeni mia tano mia tano, 200,000. Alafu naziweka kwenye ndoo. Kwa sababu zako ni ndoo nzima ile, kile kindoo kile lita 10 ile kinatosha. Naenda nayo kwenye party nafika na mwaga hivi. Chukua hizi zote. Atajua nimempa hata milioni 50, kumbe 200,000.
Bwana, kwa comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.